Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unapenda kuwa mtu mzuri? Unapenda kuwa mtu ambaye ujue namna gani ya kitu ambacho unaweza ukafanya ukanufaika? Nakupa ufunguo wa kuingia katika mambo ambayo ni mazuri, na ufunguo wa kuingia katika mambo mazuri. Kuna mtu haelewi njia, mimi nakuletea njia na ufunguo wa kuitwa wewe ni mtu wa kheri, wa kuitwa wewe ni mtu mzuri. Chukua ufunguo huu ambao unaambatana na maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao yako mawili. Jambo la kwanza, Mtume anasema idha areta an taf'ala amra, utakapotaka kufanya jambo lako, fatadabari aqibatahu, fikiri kwanza mwisho wake. Wa in kana khaira, kama jambo hilo mwisho wake utakuwa ni kheri, famdhi, basi fanya. Wa in kana sharra, kama jambo hilo utakuwa lina shari uko, basi fantahi, liache. Mtume akasema min husnil islami, min husnil islamil mar'i, mtu ambaye ni Muislamu ambaye ni mzuri, min husni islamil mar'i, mtu Muislamu aliyekuwa mzuri, tarkahu ma la ya'nihi, ni kuyaacha yale ambayo yasiyonufaisha. Muislamu mzuri, mtu ambaye ni Muislamu mzuri, mtu ambaye ni Muislamu mzuri ni yule ambaye anayeacha yasiyomnufaisha. Takiwa unaacha yale mambo ambayo yasiyokunufaisha. Huu ndio ufunguo wa mtu kuitwa mwanakhairia, mtu wa kheri, ni kuyaacha yale yote ambayo unaona hayana manufaa. Sina maana manufaa kama manufaa duniani, maana unaweza kusema kweli niache kutengeneza video ambazo mbaya, lakini sitaingiza pesa. Ni kweli utaingiza pesa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwa hauna manufaa. Ni kweli nisitengeneze kitu ambacho kitavuma katika hii dunia niweze kuingiza pesa, lakini sitanufaika. Kweli ndiyo utapata pesa ndiyo, lakini utakuwa hauna manufaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Nieleweke hivyo. Manufaa yanakusudiwa hapa ni mbele ya Mwenyezi Mungu, sio duniani hapa, kwamba ufanye upuuzi, ujenge majumba magorofa, ukabe mtu uingize pesa, ukanunue gari, udhulumu gari, uwe mtu upate pesa, ukatoe ushahidi wa uongo, sina maana hiyo. Muislamu mtu ambaye ni mzuri,